Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu wale mnatufuatilia kwenye YouTube channel au Maajabu 18 Instagram na kwenye website, lakini wale pia mnaotufuatilia kwenye Twitter na Facebook. Leo tumekuja tena baada ya muda mrefu tulikuwa kimya sana, lakini kama ilivyo kawaida yetu sisi, maisha yetu ni tafiti. Kwa hiyo tulikuwa tunaendelea na kufanya utafiti wa kukamilisha hiki ambacho tunakifanya na hiki ambacho watu wengi leo mmekuwa mkikiona na wale ambao pia wamebahatika kukipata wanafurahia, lakini sisi tulikuwa bado hatujaridhika kwa sababu tunachokijua ni mara pengine 10 zaidi ama zaidi ya hapo ambapo watu mnashangaa. Kwa hiyo kama mnakumbuka, tulisema sisi kwamba Maajabu 18 tutaishangaza dunia na sio kwa nguvu zetu, lakini ni kupitia jina la Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi tunafanya research ya mambo ambayo alifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mitume wengine. Kwa hiyo ni kitu ambacho tulikuwa bado hatujafika mwisho, lakini kwa bahati nzuri sasa tuwaeleze kwamba sasa mambo ni kuteleza. Kwa hiyo New Habib Nur au New Habib H Plus kwa kweli tunashindwa ni namna gani tutawaelezea utendaji wake, lakini mtakuja kuona nyie wenyewe, kwa sababu ni kitu ambacho kwa mgonjwa ni kitu ambacho kinatoa majibu ya 100% kwa siku ya kwanza tu. Kwa hiyo siku nyingine utakuwa unakamilisha tu, lakini we mwenyewe utaprove. Na kwa watu ambao waliona kwenye ofa iliyopita kuna mtu mmoja ambaye alikuwa na changamoto ya mkono, na hii ni kansa ambayo walimfanyia upasuaji zaidi ya mara nne, lakini bado vidole vilikuwa haviwezi kusheki, na mliona kidogo tu. Kwa hiyo New Habibi Plus na New Habib Nur, hiki ni kitu kikubwa sana ambacho leo tunawaletea. Yaani hamtoamini, itafika muda watu watakuwa nalia, kuna watu watakuwa wanatuombea dua zaidi, kuna watu watahitaji, yani unajua mtu ukimtoa kwenye matatizo. Kwa hiyo nyie mtakuja kuona, tusiongee maneno mengi sana, lakini tunachokisema New Habib Nuru na New H Plus mtakuja kushangaa, ni kitu cha hatari sana. Na hii haifanyi tu kwa ajili ya kutibu ama kutoa stress, changamoto hizi za mahusiano si nani. Hapana, hii yani hizi bidhaa mbili zina vitu vingine ambavyo hatujavisema, lakini kwa mtu mwenye kuhitaji njia nyingine, maana yake lazima afike ofisini kwetu ili tumwelekeze, lakini ni njia ambayo ni njia ambazo zaidi yani zina njia nyingi sana yani hata kama kuna mtu kakudhulumu basi unaweza ukashangaa kitakachotokea, lakini ni lazima kuambatanisha na baadhi ya vitu, alafu tunakuelekeza hiki utafanya hivi utafanya, alafu mwenyewe utaona namna gani mtu anavyopata cha moto. Kwa hiyo hizi bidhaa mbili hizi ni kitu hatari sana. Kwa hiyo ni hayo tu tumependa tuwafikishie ili muweze kujua, lakini bado tutazidi kuwapa up to date zaidi. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.